Shaka tuone itakuwaje. Anaanza kwa uzuri mchezaji, ingia mzima mzima Jemo beki, pasi haraka Jemo anakata katakata mchezaji namba 2 mgongoni, piga mrefu kumtafuta mwenzake, lakini anakata tena, anaingia mchezaji bado anagesha bado anaangalia bado anakata tena Jemo.
Karibu sana Timo.
Oza oza. Oza oza. Oza oza. Kwanza ni jina naitwa Timo, mimi boyoni hapa Makina, Masti Karanja. Bola se. Bola za. Bola se. Bola za. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa, si ndio? Leo watu wa Ballers wameconfirm ndio washindi wa tona. Na mimi nataka kushukuru ofisi yote yenye imesimamia Ramadhan Cup. Umefanya kitu poa. Hii ni culture haifai kututoka, si ndio? Na pia nawahimiza sana vijana. Mimi nawahimiza sana vijana. Kuanguka ama kutoka namba 2 imaanisha mjui ball, si ndio? Leo ilikuwa ni siku ya Ballers. So watu wangu wa Makina, watu wangu wa kambi, tujikaze sana next time tuko number 1, si ndio? Ama aje? Hii ndio imechezewa kwa odi yetu na hii ndio inaenda kwa odi ya H. Tutakubali hiyo kweli?
Haya, sawa, asante Timo. Tumpigie Timo makofi.
Kuna hii trend inaenda sasa uchukue kadi, si ndio? Hiyo kadi ni ID na bado hiyo ID inakupatia kura, si ndio? Form ni gani umesema? Form gani umesema? Tubo kadi, si ndio? Two times siku zote.
Westside siku zote, Westside maisha. Congratulations hapo winners Westside Ballers. Alafu wase wetu wa Kambi Strikers pia big up kwenyu sana, tumechapana nayo. Big up jeshi yetu ya Makina, Lindi, Sarang'ombe, Woodley, wase wa Laini, alafu bila kusahau mtaa yangu Lindi. Big up sana. Westside Ballers siku zote. Congrats.
Majamaa, habari yenyu? Mko poa watu wa Kibra? Hata pia mimi niko poa. Kwanza, kitu ya kwanza ni kushukuru Oga. Oga boss, tunakushukuru sana kwa ile kitu umefanya mkiwa na Baba Grams na mzee kijiji, tunafurahia sana. Hiyo kuleta hawa vijana pamoja, Oga umefanya kitu ya maana sana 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 sana. Tulijaribu kutafuta gavana, gavana ni vile alikuwa mbali kidogo, lakini bado lazima tutapeleka Oga ripoti ya number 1 na number 2, lazima tutapeleka Oga kwa gavana tuone ile kitu itaongezewa, si ni kweli? Lazima hata kama tournament imeisha, lazima bado tutapeleka Oga na hii timu yake aonane na gavana ndio tujue number 1 na number 2 vile itakuwa.
Haya, asante.
Sawa sawa. Kuna kitu moja nataka kusema kuhusu kijana wetu aitwa Alfayo. Alfayo kumekuwa na hii blow yake hii, lakini imekuwa na mambo mingi, si ndio? Lakini Alfayo nimeongea naye leo, amesema hiyo fight yake yako ready kupigana, si ndio? Sasa sisi tunaambia Oga Obinna, hiyo video inafaa isifikie Oga Obinna majamaa. Oga Obinna, sisi kama watu wa Kibra, tunakuomba sana. Hii blow ya kijana wetu Alfayo, usijaribu kumtoa hiyo siku, wacha apigane hiyo siku. Huyu ndio kijana wetu anatuwakilisha kama wana Kibra.
Hii game haikuwa nicheze juu nilikuwa na feel down kiasi, si ndio? Lakini the same same time tukapata yenyewe pia hakuna mwenye ana represent West. Hakuna mwenye anatu represent ghetto.
Haya, tumalize.
So hii game naendea tu juu ya kurepresent ghetto. Siendei juu ya hiyo do. So tunakuja kurepresent ghetto. Hiyo ndio maana tunaiendea, si juu ya ganji.
Ukimwona ujue pesa imejaa. Na tuko na one of the legend referee ndani ya nyumba. Big up yourself, karibu sana. Tuko na Musa Muge, mtu wa vijana hapa amejaajaa ndani ya nyumba. Na tuko na mama House Party ako ndani ya nyumba. Anasema mambo ni kemkem. Kama vijana na waache ni wazee. Tuache vitu mingi, let's engage to upande ule mwingine wakiendelea kubishabisha. Kumbuka wanaongoza Westside Ballers, lakini bado mchezo ungalipo. Mchezo ambao kwamba kweli mchezo ambao haina adabu. Bado imani wanayo vijana wa timu ya Kambi Rangers. Pasi haraka upande ule mwingine mtafuta Reynald Sava. Sava anachanja kichwa katika anakata katikati, cheza kwa uzuri ya Goko. Mchezaji ya Goko ukimwangalia kwa kweli chafuka chafuka, lakini yote ni hali ya soka. Bila shaka tuone itakuwaje.
Anaanza kwa uzuri mchezaji